Katika shule ya msingi Mloa kilianzishwa mwezi Februari mwaka 2014 kwa kutoa matangazo katika taasisi mbalimbali kama vile nyumba za ibada, wenye viti wa vitongoji na vijiji na shule mbalimbali zinazotuzunguka na kufanya sensa kwa lengo la kuwapata watoto wenye mahitaji maalum. Kituo hiki kilizinduliwa rasmi tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2014 kikiwa na jumla ya wanafunzi 13 tu. Kati ya hao wavulana 7 na wasichana 6 na walimu wawili. Kituo kimeendelea kukua siku hadi siku mpaka sasa kuna jumla ya wanafunzi 45, wavulana 28, wasichana 17. Kati ya wanafunzi hao wapo wanaoishi nje ya kituo kutokana na changamoto zao za kimaumbile. Tunao watoto wenye ulemavu wa akili na usonji, yaani intellectual impairment and autism. Pia tunao watoto wenye ulemavu wa viungo, yaani physical impairment. Pia tunao watoto wenye uoni hafifu, yaani low vision. Pia tunao ulemavu wa uziwi, yaani hearing impairment. Na wanafunzi wenye ulemavu zaidi ya mmoja, yaani multiple impairment. Kwa sasa kituo kina walimu 6 wenye taaluma ya kufundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wasioona mwalimu mmoja, ulemavu wa kusikia walimu wawili, na ulemavu wa akili na usonji walimu watatu. Mafanikio. Kitengo cha wanafunzi wenye ulemavu kimepata mafanikio ikiwemo: kituo kimeendelea kukua kwa kuongeza idadi ya wanafunzi na walimu. Kituo kimepandisha wanafunzi 8 kujiunga na madarasa ya kawaida baada ya kufuzu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa kupitia wadau mbalimbali, wanafunzi watatu wameweza kupatiwa baiskeli, yaani wheelchair, zinazowawezesha kufika shuleni. Changamoto. Mbali na mafanikio, kituo kina changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza, tuna ukosefu wa usafiri wa kuwasafirisha wanafunzi kutoka nyumbani kuja shule na kurudi. Pili, tuna ukosefu wa usafiri wa kuwatembelea wanafunzi kila Ijumaa kwa ajili ya kufanya home visiting. Tatu, jamii kuwa na mtazamo hasi juu ya watoto wenye mahitaji maalum, hali inayosababisha kuwanyanyapaa na kutowathamini. Nne, ukosefu wa fedha za matibabu kwa watoto. Hii inatokana na wazazi kutomudu gharama za matibabu. Tano, upungufu wa vyumba vya madarasa, darasa lenye wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia. Sita, ukosefu wa vifaa vya michezo kama vile mipira, tracksuti na jezi. Saba, upungufu wa mabweni ambayo yatasaidia kupunguza utoro na vitendo hatarishi kwa wanafunzi. Nane, ukosefu wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia kwa wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia kama vile projekta, CDs na kompyuta. Pia vifaa vya upimaji wa masikio kama vile audiometer, otoscope na earlight. Shukrani. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali na wadau mbalimbali kwa kuwatambua na kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kipekee tunawashukuru sana kuacha shughuli zenu.
Hawa ndio akina Kibu wa baadaye, ndio akina kila aina mchezaji ajaye, ni lazima tuwajali. Sisi kama tawi la Simba Itigi tumeweza kuona umuhimu wao na tukalichukulia sio poa, na tukaona ni vizuri tukaweza kuwasogelea hapa ili tukaweza kuwaunga mkono au kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine. Sisi kama tawi la Simba Itigi tumekuja kwa ajili ya kuona watoto wetu, wajomba zetu, ili nao waweze kuhisi leo ni Simba Day. Lazima walitambue hilo. Tumeona tuchukue sabuni katoni kadhaa za family ambazo zina thamani ya shilingi 61,000. Tukachukua biskuti ili na wao angalau wachangamshe mdomo, ili nao waweze kufeel namna gani Simba ilivyokuwa tamu. Na tukachukua na juisi waweze kushushia, waweze kujua kwamba namna gani watakavyoshushiwa watu kwa siku ya leo, watashushiwa ipasavyo. Kwa hiyo nafikiri vitu vyote hivi tulivyokuja, tuna juisi, tuna sabuni na biskuti vina thamani ya shilingi 100,000. Wanasimba wakaona kuna watoto wetu lazima tukawaone, ndio maana wakaja na vitu kama hivi.
Hili swala ni wajibu kwetu sisi, lazima tuwalinde, lazima tuwathamini. Ni mwaka wa uchaguzi ambao watu wanawatumia watoto hawa kama ni kafara fulani na kuwafanyia ndivyo sivyo. Sisi tunaonesha ya kwamba lazima tuwe nao, lazima tuwalinde na lazima tuwahami kwa kila namna yoyote ile ambayo inafanywa. Piga kelele kwa Simba. Kuweka vizuri, tumesema ni mwaka wa uchaguzi, tusiwatumie watoto wetu wenye mahitaji maalum kama kafara kwa ajili ya kupata madaraka, kitu ambacho hakipendezi katika jamii yetu, katika serikali yetu na hata katika vitabu vinne vya dini haviruhusu kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo tusimtumie binadamu wenzio kwa ajili ya kujinufaisha kwa madaraka ya kidunia au ya kiulimwengu, ukabaki ya kwamba unamtoa mwenzio kama mbuzi au kama mnyama mwingine. Ni jambo ambalo halikubaliki. Sisi kama wana Simba tunalikemea kwa nguvu zote na tunalipinga kwa nguvu zote na tunahamasisha kuwa ni mafrendi wa hao watoto, lengo na makusudi kuwalinda ili liwe ni taifa lijalo na liwe na nguvu na wenye ustawi katika jamii zetu. Tuwalinde watoto wetu. Ubaya,